Tuandamane ni kujuza mengi zaidi. Ni mwezi wa pili wa mwaka 2025 na Wakenya wanasema kuwa wanahisi wamefinywa kiuchumi huku gharama ya maisha ikizidi kupanda. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizungumza na wakazi wa Nairobi ambao wanapokea mishahara na wasiopokea mishahara, wote wakizungumza kwa sauti moja kuwa uchumi hauna nafuu kwao.
Ni bayana kuwa gharama ya maisha imepanda maradufu, Wakenya walio na wasio na ajira wakiathirika pakubwa kufuatia kupungua kwa mishahara kila uchao kutokana na ushuru unaotozwa. Na sasa Wakenya wengi wakiwemo wakazi wa jiji la Nairobi wamelazimika kusaka njia mbadala ya kujikimu.
Saa zingine inabidi umetembea, unakuja kazi umetembea, unafikishwa town unasema wacha ni save hiyo 30 bob nitembee hadi kakazini juu sasa hiyo 30 bob ndio itakuwa ya kununua kitunguu hiyo masaa ingine.
The only way tuna adapt ni ku look for more jobs, unatafuta mahali utapata extra money ndio cover up hiyo pesa yenye unadeductiwa. Yeah, that's the only way unaweza jisaidia juu sasa ile do yenye ilikuwa inaingia unakuta sasa inakatwa deeper, inabidi utafute pesa ingine ndio.
Wanaopokea mshahara nao wamezidi kuibua malalamishi kufuatia kupungua kwa mapato yao kila mwezi kufuatia ushuru kama ule wa bima ya SHA, NSSF pamoja na mchango wa mradi wa nyumba za bei nafuu. Kwa mfano, iwapo mshahara wako kabla ya kutozwa ushuru ni 30,000, sasa utapokea shilingi 26,193. Wanaopokea shilingi 50,000 kila mwezi watasalia na shilingi 39,000. Wanaopokea mshahara wa 80,000 wanatia mfukoni shilingi 58,212. Wanaopokea shilingi 100,000 wanabaki tu na shilingi 71,617. Wanaopata shilingi 500,000 kila mwezi sasa wanasalia tu na shilingi 389,717, huku wanaopokea shilingi 1,000,000 wakilazimika kubaki tu na shilingi 659,683.
Waachane na deductions, imetosha jameni. Enough is enough.
Machungu ni mingi. Unaangalia naona in the next one year utapata deductions ni mingi kuliko salary.
Kulingana na mamlaka ya kutathmini takwimu za uchumi wa Kenya KNBS, bei ya jumla ya bidhaa imeongezeka kwa asilimia 3.5 kutoka mwezi wa Februari mwaka 2024 mpaka mwaka huu. Ongezeko hili limesababishwa na ongezeko la asilimia 6.4 kwenye bei ya vyakula na asilimia 0.7 kwenye bei ya uchukuzi. Vilevile, bei ya sukari, mafuta ya kupikia na nyanya imepanda kwa kipindi cha mwezi mmoja. Wafanyabiashara katika mtaa wa Kiambu wanafahamu fika ughali wa bei za bidhaa.
Imekuwa ngumu kwa kutoa pesa, wanaona hata better wazitume kuliko kutoa juu rates zimepanda.
Lakini kwa wakati huu biashara imekuwa mbaya kabisa. Kupata customer ni shida.
Hata unapata wakati mwingine unakaa hapa unajaribu unajaribu unakaa sana, hata kufikisha 200 300 inakuwa una struggle sana.
Bidhaa iko chini, kama mandizi unanunua 500 unakuja kuuza 300, hiyo uko na less ya 200.
Ungekuwa hata unapata 2,000, saa hii hata kupata 1,000 ni shida, kwa sababu taksi iko juu, mafuta iko bei kali.
Biashara yangu imeathirika sababu mtu anataka kitu lakini hana pesa. Ile boga tulikuwa tunauzia 10 bob, wanataka wanunue 5 bob sababu hakuna pesa.
Wito sasa umetolewa kwa serikali kuingilia kati na kuboresha uchumi wa taifa, kwani Wakenya wanakumbwa na wakati mgumu kujikimu kimaisha. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.